Crown sio gari ya kusema labda unakaa nayo muda mrefu.
Eh.
Ah, mimi Crown yani
Crown kweli.
naitamani niibadilishe, lakini nafikiria nitapata gari gani?
Crown ujue jinsi yenyewe ilivyo. Yaani kwangu mimi ndio maana nataka iwe kama taxi.
Ah, iwe kama taxi.
E, iwe kama taxi. Alafu mimi niangalie gari lingine ambalo litanitosha hata kusema sasa ndo linakuwa la kuzurulia.
Kwani wewe una gari gani? Wewe una gari gani?
Kuna hii Crown, kuna kile KST kidogodogo, kuna Prado ile new model.
Ah, okay. Model X hiyo.
Umeona X kabisa ile ipo, lakini zote kama nikiangalia hivi naona yani hazifai. Ndio maana nashindwa kutoka kwenda kuzurura zurura.
Kwa hiyo ina maana kwa hiyo ina maana hii Crown mimi nikiifanya iwe taxi itakuwa fresh kabisa.
Ni sawa, ni sawa kabisa, sawa sawa kabisa.
Ni sawa? Okay.
Sawa.
Basi fresh, mi hii nitaifanya kuwa taxi afu nitaangalia gari gani ya kwenda kununua. Unajua kuna gari fulani naitamani hivi. Lakini nadhani kati ya wiki hii itaingia Tanzania.
Wow, umeagiza hiyo?
Ile Mazda, kampuni ya Mazda.
Ah.
Kuna kampuni hiyo, yani kigari fulani hivi kadogodogo simple, afu kikali. Kampuni ya Mazda. Crown hii mimi nimeichoka bwana ndugu yangu. Kwa hiyo nikanafikiria niuze. Kwa hiyo kama umenipa nani ya kufanya taxi.
Mpe kijana yoyote anafanya anakimbiza kimbiza dereva taxi.
Tampa bwana. Na kwa sababu si bado mpya. Yaani bado mpya hii.
Bado mpya.
Ah, bado mpya hii.
Inaonekana.
Bado mpya gari yangu.
Inaonekana kabisa hii bado mpya mpya hii.
Afu bwana nifanye bwana nifungue na nini? Spare ya magari.
Ah.
Hii za vitu vya magari, yaani spare vitu vya magari. Inabidi nifungue kwa sababu ujue bila kuplani biashara kukua utaporomoka kiuchumi.
Okay. Ah.
Lazima uplani biashara ikue kuliko kuporomoka kiuchumi.
Uchumi.
Inakopo ina cost. Unajua watu kama sisi ambao tuna hela muda wote inabidi tuwe tunawaza vitu ambavyo
Ndio maana mimi ulivyosema umeagiza, kuna nimepiga window akili yangu, nimeona why nisifungue yadi ya magari.
nani umeagiza ufungue hadi ya magari. Hiyo itapendeza sana.
Kuwa na magari na mimi naagiza naweka pale, kwa mtu yeyote anayetaka wa humu ndani ya nchi anapata kutoka kwangu.
Itapendeza. Okay. Hiyo labda mimi nikupongeze ndugu yangu, iko ni kitu kizuri sana kwa sababu yadi kama utakuwa nayo na unaingiza magari tofauti tofauti. Hata mimi ndugu yako kuna muda nakuwa siwezi tena kuchukua gari pembeni, lazima nichukue kwenye familia.
Utachukua ofisini.
Kwa hiyo gari kama milioni labda 60, kama hii familia za kalifanyia hata milioni 40, afu ndani ya miezi kadhaa lile gari unajua tunalifanyaje, tufanye kama biashara. Unajua kuna kitu kinachoitwa kushare kampuni.
Afu
Kushare kampuni, yani mimi na wewe sasa tunaenda kutengeneza kushare kampuni.
tunakuwa tuna share.
Wewe unakuwa na asilimia zako na mimi na asilimia zako.
Halafu kuna kitu kingine, kuna biashara nitaka nianzishe hiyo ya kuhusu nanili wakimbiaji.
Matikiti. Wakimbiaji.
Ila haihusu sana mambo ya riadha ya mtaani. Hapana, yani nakuwa na kampuni hiyo, nataka nikusanye vijana wale wenye kipaji cha kukimbia sana.
Ah, cha kukimbia sana.
Nawapa mafunzo. Wao wanakuwa na wamwaga mtaani kwa ajili ya kukimbiza wezi. Alafu kila mtaa utajua wenyewe unanilipa mimi shilingi ngapi.
Ah, okay.
Kwa kama pale Buza nikisema labda nimewatrain vijana, Buza naweka vijana wanne. Umeona?
Ah,
Ambao wao wenye upeo wa kukimbia, yaani mwizi hata akimbiaje.
lazima atakamatwa.
Wale wanakuwa na wezi si wengi kule. Wao wanakuwa wanakamata wezi, serikali inanilipa mimi kwa sababu ule sinakuwa kifaa cha kampuni.
Hilo ni jambo jema, na hapo nikisema na mimi niingize nguvu yangu ndani yake, wanakuwa wana spidi mara mbili ya hapo. Yaani wewe nguvu yako ukiwekeza, wanakuwa wana spidi, na mimi nguvu yangu nikiiwekeza, nikiendeleza, yani kuweka ubora zaidi wa, kwa sababu training lazima iwepo, training lazima iwepo. Kwa mimi nikisema naongeza vifaa, naongeza spidi ya hali ya juu ya vifaa, hata wale spidi nayo inakuwa unajua sio?
Yaani mafunzo lazima uwe nayo. Mchaka mchaka.
Yaani hiyo ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana. Sasa bwana, Mi niseme kitu kimoja, hii ni idea nzuri sana na cha kufanya kuanzia leo nitajua hii crown yangu sasa na naiweka vipi kwa taxi una kama kaa mambo fresh,
Bana vipi? Halo, halo. Halo, halo, vipi? Mambo ni aje? Naomba unipishe kidogo, nataka niondoke.
yeah?
Naomba unipishe kidogo, nataka niondoke.
Ah, ndo unatoka?
Eh, nataka nitoke.
Ah!
Hii gari yako kumbe?
Ah, naomba mnipishe kidogo, nataka niondoke jamani.
Sawa, ushasahau na wewe.
Ah. Kumbe tajiri.
Ushasahau.
Alafu nyewe mnashinda hapa eh?
Ah, si tupo hapa kila siku, si ndio kama hivi?
Sasa nilikuwa natafuta mtu kunioshea gari, basi kesho saa 4 nitakuja hapa niwakute hapa.
Eh.
Ili tufanye niwape kidogo tena ya kula, ili nioshee gari.
Ah. Ah, imeisha hiyo.
Ah, hii imeisha
Hiyo
Sawa eh?
hii.
imeisha hiyo.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Ah, ina noma, hiyo limeisha hiyo.
Taiosha hii bwana.
Ah, na noma, na noma.
Sema utoke hata sasa hivi bwana, unaweza hata kama kibaki kidogo nini.
Ah, siwaze ndugu zangu.
Ah, clown hiyo.
Sema bwana, huwezi amini stories zilikuwa zimenoka.
Yaani ujue umesikia mwanangu, mimi ndo nimehama kabisa. Umeona nikakwambia ile clown yangu nataka nifanye kwa taxi ulivyonishauri.
Sema ulivyokuwa unaongea ni kama kweli vile, naona jamaa huyu.
Wow.
Sema tukitajirika tutanoga sasa. Unaona pale palivyotupendezea.
Tanoga. Plani zetu nazo kubwa ujue. Plani zetu kubwa ujue.
Plani kubwa.
Plani kubwa kwa sababu gani ujue plani kubwa? Kwanza tumeweza kufungua ubongo. Sawa, na kuwaza vitu. Kwa sababu wewe ukisema sasa hivi umeanza, yani wewe unafikiri unataka pesa ndogo?
Pesa nyingi.
Huwezi ukatafuta pesa ndogo eti 10,000, 15,000 hela za waganga kienyeji. Huwezi ukatafuta hizo, lazima uende kwenye 1 point million, 2 point million, 3 point million, 5, 6, 7, 8, 9 point million dollars shilling. Shilling na dola tofauti.
Mimi nataka nishangae wewe, elimu hiyo ya kusema unaanza mpaka unamaliza ukaitolea wapi?
Dollars.
Kusema tu elimu hiyo wewe unayo kevi.
Ila je, ugumu wa maisha ndio unatupa kipimo cha akili.
Eh.
Unaona akili yetu tulivyoitumia vizuri pale.
Ndio.
Kwa sababu mimi toka tunahangaika.
Aha. Mabinti tu hao wa mtaani.
Kwa mwanangu mimi naongea au unaangalia.
Mimi nilikuwa nakusikiliza, mimi si nimekuwekea sikio hili hapa. Nimekuwekea sikio hili hapa.
Kwa kesho ndo tunadili la kuosha gari hilo sana.
Kesho mwanangu tuwahi. Tuwahi hapa tuje tu.
Una hela chafu lazima zikutembelee. Lakini nikwambie kitu Jose. Si mabilionea. Kataa usikatae.
Acha hayo mawazo, bado mapema wewe. Acha, si bado maskini. Ah.